Watu wengi sana wamekuwa wakikosa ujasiri wa kufanya huduma. Wanadhani kwamba kuna baadhi ya huduma ambazo mchungaji peke yake ndo anaweza kazifanya, wanadhani labda askofu peke yake ndo anaweza kazifanya. Lakini nataka leo nikushirikishe hiki kitu kwa dakika moja. Yesu Kristo kabla hajapaa kwenda mbinguni, kati ya maagizo muhimu aliyoyatoa alisema hivi: enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri kwa kila kiumbe kwa habari njema. Na akasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Lakini akasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka na nge, chochote watakachokula hata wakila cha kufisha hakitawadhuru kamwe. Lakini akasema hivi, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Unaweza ukaenda kusoma Marko 16 yote utapata maneno hayo. Kwa hiyo nini nataka niseme na wewe siku ya leo ni kwamba unayo nguvu ya kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wakapokea afya. Biblia inaeleza vigezo vya mtu ambaye anaweza akaweka mikono juu ya wagonjwa nao wakapata afya ni yule aaminie. Biblia inaeleza ishara zinazoambatana na kila aaminie. Wewe kama ni mwamini, unamwamini Yesu Kristo, umeongozwa sala ya toba, umemkiri Kristo kwamba Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi uwe na uhakika ya kwamba zipo ishara zinazoambatana na wewe. Na moja ya ishara ambayo inaambatana na wewe ni kwamba utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Nini nataka kusema na wewe jioni ya leo, nakutia moyo. Unapoenda hospitalini, usisite kumwekea mikono mgonjwa. Imradi wewe ni mwamini, usisite kumwekea mikono mgonjwa na kuamuru uponyaji, kwa sababu ipo nguvu, zipo ishara zinazoambatana na wewe mwamini. Ipo nguvu ya uponyaji katika mikono yako. Tamka kitu kwa ajili ya mgonjwa yote, jitamkie hata wewe. Mara nyingi nimekuwa nikiwafundisha watu ya kwamba you can prophesy about your life, kwamba mimi sio maskini, mimi nitakuwa tajiri, mimi si mgonjwa, mimi ni mzima. The way vile unavyozidi kuprophesy, vile unavyozidi kusema, yale maneno yanazidi kuwa sehemu ya maisha yako, kwa maana Mungu huthamini sana maneno ya kinywa chako. Kwa wewe ni nabii wa maisha yako mwenyewe. Lakini nasema kitu kimoja, usisite kumwekea mikono mgonjwa anayeumwa, usisite kumwombea mtu yote anayeumwa. Mara ngapi unapita huko unakutana na wagonjwa wamezidiwa, wanaumwa, na ukadhani kichwani kwako ya kwamba ni mchungaji wako tu anaweza kafanya ile kazi. Hapana, wewe ni mmojawapo wa kuifanya hiyo kazi, maana unaamini utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Subscribe katika YouTube channel ya Pastor Myamba ili uweze kuwa updated na kila ambacho nitakuwa nikikiongea. Mungu akubariki sana.